Unapomtafuta nyoka, anzia chini ya miguu yako.
Toba, nimeanza kuihisi pumzi yako nikiwa mbali na wewe. Nimekutafuta kwa muda mrefu sana. Kuna shida nilikuwa naomba unisaidie.
Ni kitu gani hiko?
Nilikuwa na shida na Bituli, na lengo nilikuwa nahitaji kumpata Malkia. Sijui unaweza kunisaidia?
Bituli kwa sasa yuko msituni, anaandaa majeshi dhidi ya kuja kumpindua chifu madarakani. Ila Malkia yuko pale pale anapoishi Bituli. Kwa sasa siwezi nikaongozana na wewe, kwa maana nina ugomvi naye na kutahadharisha. Kama ukienda wewe, kuwa makini sana, kwa maana bado hajakusahau.
Mtanzi.
Nimesikia kuna sauti imeenda Mtanzi. Amani iwe juu yako Mtanzi.
Mwana wa chifu, haupaswi kuwa hivyo. Babako katuamini kukupa furaha na kukufariji. Ukienda hivyo utatuweka sisi matatizoni. Kama tumekukosea, tunaomba utusamehe. Tunaomba utusamehe mwana wa chifu.
Haiwezekani, haiwezekani huyo babake na mpumbavu anaingia kwa kishindo katika hii himaya ya babangu. Yeye ni nani? Yeye ni tumbili tu kama tumbili wengine wanaonaga kwenye utalii.
Mwana wa chifu, yule hajaja kama babake Yondo. Yule amekuja kama mlinzi mkuu wa himaya zote anazotawala babako. Mwana wa chifu, haya mambo yanaongeleka. Unaweza ukakaa ukazungumza na babako, lakini sio uende hivyo. Tunaomba utusamehe kama tumekukosea.
Sawa, nitazungumza na baba.
Zunde, muda umeenda sana. Kwa nini hujaingia ndani?
Hakuna tatizo. Ni vyema ungekaa hapa tukazungumza. Malka,
Nakusikiliza mdogo wangu.
mimi na wewe ni kama ndugu sasa hivi. Wewe mkubwa, mimi mdogo. Nadhani nimekuhadisia kuhusu familia yangu, lakini wewe sijui familia yako iko wapi. Unaweza ukakutwa na tatizo, nitakimbilia wapi mimi?
Oh, ndio hilo linalokusumbua.
Mimi pia ni yatima kama wewe. Wazazi wangu wamefariki muda sana, mimi nikiwa mdogo sana, na sijabahatika kuwaona wazazi wangu. Nimelelewa na hatubaki tu, na ndio maana natangatanga, lakini nachoshukuru Mwenyezi Mungu kanikutanisha na wewe. Nataka nikwambie kitu kimoja. Katika maisha, bahari inapochafuka huwa inampima nahodha wa meli kama anaweza kuiongoza kweli. Mimi na wewe tumepitia changamoto nyingi sana. Sisi tunapendana eh?
Ni kweli dada,
Nakupenda sana mdogo wangu.
mimi pia nakupenda sana.
Binti yangu, mimi sina mtoto yote wa kiume katika hii himaya au nje ya himaya. Mtoto wangu ni wewe. Wewe ndio nakutegemea kunilinda na kuongoza na kunirithi kwenye huu utawala wangu. Sasa basi, ninapowakaripia walinzi, sitaki uingilie kati, maana wale ni wafanyakazi wetu, wanafanya kazi hapa ya kulinda. Ulichokifanya kile mimi kimenikasirisha sana, lakini siwezi kukuhukumu kwa sababu wewe ni binti yangu, siwezi kutoa hukumu. Usikirudie tena katika maisha yako.
Sawa baba, lakini mimi nilisema hivyo kwa sababu walinzi ndio waliniokoa. Bila ya walinzi mimi sasa hivi nisingekuwepo hapa.
Hiyo ndio kazi yao mama, kazi yao kukulinda wewe na kunilinda mimi. Na kama watashindwa kufanya kazi yao kama ninavyotaka mimi ya kulinda, naweza nikawaadhibu, nikawateua wengine wafanye kazi hapa. Nakutegemea sana binti yangu. Ninapoongea na walinzi na nikawakaripia, sitaki uingilie kati, maana wale ni walinzi wa kwetu, wanatulinda, wananilinda mimi, wanakulinda wewe, wanalinda hii himaya. Sasa unapoingilia kati na kuwaje? Mimi sipendezewi na hilo. Umenikera sana pale ulipoingilia kati, lakini sitokuadhibu kwa sababu wewe ni mwanangu. Sitaki jirudie, sitaki. Sawa?
Sawa baba, nimekuelewa.
Angalia, unaona hii himaya yote ni ya kwetu, na wewe ndo unategemea utawale, lakini unatawala wakati huo unalindwa na walinzi. Sina mtoto yoyote nategemea zaidi yako mama. Kuwa makini sana, maana kuna mlinzi mkuu atakuja hapa. Tuwe makini naye. Unapokuwa legelege katika utawala, unaweza ukapinduliwa hii himaya watu wakateka. Nafikiri kama tumemaliza hilo, basi turudi kwenye baraza la wazee tukapate chakula cha pamoja sote, alafu tutakuwa na mazungumzo yetu pale. Sasa tunaongea jinsi gani tunaitawala himaya na tunaongeza himaya nyingine ndogo ndogo. Lazima tuziteke tuwe zote himaya zangu. Una lolote ya kuongea?
Hapana.
Kuwa makini.
Sawa.
Naona mama, haya ndo mashamba yetu yote ambaye wewe utatawala mwanangu. Lazima unatakiwa uwe mkakamavu. Mimi nakuamini sana mwanangu. Nakuamini sana. We shupavu, umetoka kwenye damu za kishupavu. Naamini kabisa utatawala hii himaya. Sawa?
Ndio baba.
Unaona mpaka huko kote, umeona huko? Unaona eh? Ah, twende sasa tukapumzike nyumbani.
Davina, mbona umeenda sehemu kama hii wakati tungekaa kule kule nyumbani tukazungumza tu?
Hii ndio nimeona sehemu sahihi kuliko hata kule nyumbani. Kibeko, unajua Bituli anajua kila kitu kinachoendelea juu ya hiyo pete ulioiba kwa chifu. Inapaswa tuirudishe kabla kujaribika kitu chochote.
Davina, nisikilize nikwambie kitu. Tumeishi kwa muda mrefu sana kwa manyanyaso na tumepata tabu sana. Huu ndio muda wetu wa kufanya mapinduzi kati ya mimi na wewe. Yaani kwa kifupi, tumpindue chifu.
Mimi sitaweza, sitaweza kabisa. Na isitoshe mimi sina nguvu zozote zilizoko ndani ya mwili wangu. Nawezaje kufanya hivyo? Siwezi.
Sawa, ila nakuahidi mimi sirudi nyuma. Uamuzi wangu ni ule ule tu kama nilivyopanga.
Mama, kumbe bado hujafa?
Ndiyo mwanangu, sijafa, bado nakupenda. Unataka kuacha mila na desturi mwanangu niweze kufundisha? Eh? Unataka kuacha uchawi mwanangu, hali ya kuwa unajua kila kitu kwenye hii hema.
Mama, unadhani ningefanyaje mimi? Yale ya kuwa nimekosa msaada wowote. Wale wote ambao nilikuwa nawategemea wote wameshafariki. Mkango Bei amefariki. Na wewe mama pia nilikuwa sikuoni kwenye hii dunia. Unadhani mimi ningefanyaje mamangu? Ningefanya nini mama? Na ndio maana nikaamua kuacha uchawi kwa sababu nilikosa msaada.
Leo siamini kama mama yangu hujafa. Nilijua tayari chifu amesha kunyonga. Nateseka sana mama, naonekana mtumwa kwenye hii hali ya uchifu. Naombeni mnisaidie mama yangu, nisaidie mama.
Pole sana mwanangu, nimekuelewa. Subiri bibi yako anakuja.
Pole sana mjukuu wangu, hatima ya chifu imeshafika ukingoni, kwa maana tuliokuwa tunamtarajia ameshakanyaga katika ardhi ya Pingu.
Kweli bibi, ina maana tuliokuwa tunamtarajia katika kwenye hii dunia tayari ameshazaliwa?
Ndiyo, na ulikuwa unaishi naye. Kwa sasa siwezi kupoteza muda na wakati, acha nifanye kilichonileta. Kamata hii fimbo, itakusaidia.
Hawa, nawezaje kutumia nguvu zangu?
Usijali Mputu, ngoja usimikwe.
Kila ndege hutua mti aupendaye na kila shetani na mbuyu wake. Twende ukapumzike ndani.
Labda hakuna mchawi yoyote aliyokuwa kabakia nikamalize kazi.
Wekeni chini mikuki.
Au wamegandishwa kwa sababu umemnyoshea silaha.